Nimesikia bado unaendelea kwenda kwenye msitu ule wa miungu uliolaaniwa. Kumbuka baba yako alikufa katika kifo cha kutatanisha sana. Dada yako amechukuliwa na miungu, ameenda kutolewa kafara. Lakini bado mwanangu unaendelea kwenda katika ule msitu uliolaaniwa. Unataka uniache mwanangu nahangaika. Unataka nibaki nahangaika? Mimi ni mjane, sina mume. Na we mwanangu, mtoto wangu wa kiume, kidume, na kutegemea wewe. Bado unaendelea kwenda katika ule msitu, unaenda kuwinda. Unataka mimi uje uwawe upate matatizo. Mimi nitaishije bila mtoto yoyote na babako amefariki mwanangu?
Naam mama.
Yaani mimi nimebaki na wewe na kutegemea mwanangu. Sasa leo ukishakufa mwanangu, mimi nitabaki na nani? Dada yako amekufa ametolewa kafara. Babako amekufa kifo cha kutatanisha. Lakini unaenda kuenda katika ule msitu wa maajabu, msitu uliolaaniwa, msitu wa miungu. Unataka kufa uniache mwanangu? Mimi mjane, ukishaniacha wewe ndio mbaki saizi na kutegemea. Mwanangu, umenisikia?
Ndio sasa mama, nimekuelewa, ila sasa unaposema nisiende nani kwenye msitu wa ajabu, tutakula nini?
Tutaishi mwanangu, tutaishi hivyo hivyo kama nilivyozoea. Mbona toka babako amekufa, mbona tunaishi mwanangu? Uli hapa nyumbani?
Nakula sawa mama.
Sawa, mimi nimezoea kuhangaika, nitaendelea kuhangaika kuliko uende kule katika misitu uje upate shida ufe, mimi nibaki peke yangu peke yangu jamani. Uone kama mimi ni mjane? Naombeni mnionee huruma. Mimi nibaki na kutegemea wewe. Ukifa leo ukaondoka hapa duniani, mimi nitabaki na nani? Mwanangu alitolewa kafara. Mimi nibaki na kutegemea wewe mwanangu. Acha hiyo tabia ya kwenda kule kwenye msitu uliolaaniwa. Umenisikia mwanangu?
Nimekuelewa mama, nimekuelewa mama.
Nashukuru mwanangu kama umenielewa. Acha kabisa nisiye nikasikia hata siku moja.
Haya mama.
Aya, nashukuru mwanangu kama umenielewa.
Naam mama.
Kuna kaji chakula kidogo ka ubwabwa kule nimekuwekea. Nenda kale, unywe maji, ushushe njaa, basi mengine yataendelea.
Haya mama.
Aya mwanangu, mimi niko hapa.
Haya.
Niko tu hapa.
Nasikia harufu ya binti mfalme. Salamu binti mfalme.
Unaharibu hatua za mtoto wa mfalme. Pisha binti wa mfalme apite.
Binti mfalme,
Unataka kusema nini kijana mlaniwa?
ninachohitaji ni kubarikiwa kama unavyowabariki wengine wanapokuwa mbele yako. Binti mfalme,
Unataka kusema nini tena?
ghadhabu ikikujaa ujue kijiji chote kitateketea. Tsunami linakuja, kijiji kitateketea, na Malkia yupo katika wakati mgumu sana.
Unasemaje wewe?
Kabla jua halijazama ataenda kuungana na wazee wetu waliotangulia, na wewe pekee ndio uliyechaguliwa kumwokoa Malkia kwenye matatizo.
Kivipi?
Wewe umechaguliwa. Kama unahitaji msaada, nifate, nitakupa chochote unachokitaka.
Siwezi kukufuata kijana mlaniwa.
Kabla jua halijazama, Malkia atakuwa ameshakufa. Kama unahitaji msaada, nifate.
Nifate.
Muone mwana wa mfalme.
Ae, ae.
Njoni.
Wewe, hivi bado hatufiki tu.
Binti mfalme, wewe pekee ndiye uliyechaguliwa. Kama unahitaji msaada, tulia, nifate.
Ae, ae.
Twende
Binti mfalme, wewe uliyebarikiwa, najisikia fahari sana kutembea na wewe wakati huu. Ni heshima kubwa mimi kuongozana na wewe. Binti mfalme, nenda kaichukue ile dawa.
Siwezi nikaenda nikachukua ule uchafu kati ya bodyguard wangu wapo. Wewe nenda kachukua ule uchafu.
Hapana, binti mfalme, wewe ndio uliyechaguliwa. Wewe pekee ndio unayepaswa kwenda kuichuma ile dawa na si mtu mwingine, la sivyo malkia atakufa.
Unataka kumsaidia Malkia, fanya hivyo.
Sasa nitaitumiaje?
Nenda, utaitafuna, kisha utampaka mikononi, kichwani pamoja na miguuni. Hata kama atakuwa ametangulia kwa wazee wetu waliotangulia, atarudi. Yaani hata kama amekufa, ukimpaka atarudi tena. Na usimwambie yoyote kitakachoendelea.
Sawa.
Tabibu, fanya kila juhudi, mke wangu nahitaji apone.
Ndiyo mfalme. Ndiyo mfalme, atapona.
Jitahidi kwa dawa zako zote, naomba mke wangu apone.
Dawa niliyoleta mfalme, naamini atapona. Hii ni dawa imetibu watu wengi, wote viongozi imetibu na wamepona mfalme.
Endelea na matibabu yako.
Mfalme,
Nini wewe?
nasikitika kuongea hili.
Kunatokea nini?
Miungu, miungu, ai, katika ufalme. Miungu, miungu.
Mfalme. Wewe nini wewe? Nasikitika sana. Kwa nini umechelewa kufika? Mpaka mke wangu hali nakuta hii. Mbona umechelewa kufika? Wakati umeshalijua kama umeshajua kuna tatizo hapa. Umeshaliona lililotokea. Najua unajua lile ambalo lipo hapa. Naomba niambie.
Mfalme. Miungu imetuadhibu. Miungu imetuadhibu.
Unasema?
Miungu tayari imetuadhibu. Tayari miungu ya Zunya imefanya kazi yake. Na jambo hili nililifahamu toka natoka Kilingeni.
Sasa mganga, tufanye nini ili
Kafara! Kafara! Mfalme, kafara! Tumechelewa, tumechelewa. Kijiji kitateketea. Sasa imegusa kwenye utawala.
Mfalme, mfalme, mfalme,
Mfalme! Mfalme!
Tutateketea, tutateketea, tutateketea. Mfalme, naondoka, naondoka, lakini mizimu imechukia, imechukia.
Wai, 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 wai. Kwa nini miungu imeniadhibu kiasi hiki? Kwa nini miungu ya Zunya inaniadhibu bila makosa? Mbona ingenichukua mimi? Nasikitika sana mke wangu. Nasikitika sana kwa mke wangu. Kwa nini nisingeadhibiwa mimi? Ningeadhibiwa mimi jamani? Nimekosea nini? Miungu ya Zunya, silioni tatizo kwangu. Naomba mnisamehe popote kama nimeshawakosea, mnisamehe. Miungu ya Zunya, nimefanya nini jamani? Mke wangu, pole mke. Nimekosea nini mimi? Nimeikosea nini miungu ya Zunya? Mke wangu kabisa hivi kunipotea. Nimekosa nini? Nimeikosea nini miungu ya Zunya? Mpaka mke wangu inamchukua, ananipotea hivi hivi naona. Je, mimi nitaishi na nani? Nitaishi mazingira yapi? Nitampata wapi mke mwingine? Malkia nitampata wapi kama yule? Naomba miungu inisamehe. Mke wangu angalau nije nimuone. Sitaweza kupata mke mwingine zaidi ya yule. Nitapata wapi?
Mama! Mama! We mama! Mama! We mama! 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 Mama!
highlifeng.com. highlifeng.com.